Wakiwa ni watoto wa miaka 7 aamrishwe kusali. Kwa hiyo kwa maana hiyo ameshaanza kuifahamu sala akiwa mdogo, ili akisali apatie, azoeleke katika jambo la sala, asali vilivyo. Na haya ukiangalia kwa mazingira kuone kwamba tumefeli kiwango kikubwa na sehemu kubwa katika jambo hili. Kama sio wewe basi mwangalie jirani yako, kama sio jirani yako mwangalie rafiki yako, jamaa yako na wengineo. Utaona kabisa asilimia kubwa watu wamefeli. Na nikilizungumza hivi ni jambo ambalo si kwamba hatubahatishi. Na mara nyingine mtoto mwenyewe nikizungumza hivi anaweza akasadikisha haya kwamba ni kweli, ni wazazi kwa upande huu wamefeli. Unaonaje umesoma darasa la kwanza mpaka la saba ukamaliza na miaka 13, 14, ukaenda form 1 mpaka form 4 ukamaliza. Baada ya kumaliza sasa ukakumbuka kusoma dini. Tumekasa miaka mingapi? Miaka 7, fundisha sana. Huyu mpaka anafika miaka 17, 18 hajui sala wala hajawahi kuisikia. Inawezekana kwamba ili madamu anaenda basi hajui hata kuisoma ile Suratul Fatiha. Anakuja kuanza alifun miaka 10 na ngapi? 17, 16 mpaka 18 mara nyingine, mpaka ile sauti ile ya kwake mwenyewe akisomeshwa alifu naona aibu ya ile sauti imeshakuwa ya utu uzima, ndio nasoma alifu. Sio kipindi kile au sio kaslimu leo, amezaliwa ndani ya Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu na familia ya Uislamu. Tukiongeza vile vile mara nyingine ni watu wa sunna, wako kwenye sunna, lakini jamii bado haijashtuka tu. Huyu wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo. Na inawezekana kwamba wewe mwenyewe umekulia mazingira hayo, bado vile vile walea watoto katika mazingira hayo, alafu bado haujaona kana kwamba wakosea. Wangaika huku kila siku, nasoma tuition, umeenda tuition, umeandika wapi? Huku sifuri. Si mnaeleweka nachozungumza hichi? Yaani vitu ambavyo nasema kwamba hatubahatishi, kwamba hichi ambacho kimezungumzwa unaweza ukaona kwamba mbona ni kama mada au mazungumzo ya kawaida sana ya kwamba ya malezi yani. Hebu rudisha yani wewe mwenyewe, acha baba alipokosea, wewe mwenyewe mpaka sasa hivi unasoma, umeanza kusali lini na hali ya kuwa hujasilimu kwamba nimesilimu jana? Na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kazungumza jana wala juzi, siku nyingi, kwamba waamrisheni watoto wenu sala wao wakiwa ni watoto wa miaka mingapi? Miaka 7. Na wachapeni katika hiyo sala kama hawatosali, na mwatenganishe katika malazi, sehemu za kulala, wakiwa ni watoto wa miaka 10. Hii tumezungumza kwa umumi, kwa jumla wake. Turudi kwa binti yako, hijabu hii ya kisheria ameanza kuvaa lini? Baada ya kumaliza shule, kamaliza, bwana mimi nampeleka sasa kusoma dini. Ndio namleta mara nyingine wewe mwenyewe hivyo, kafunga kanga mbili nyingine na shati kafunga, yuko hivi hivi, tukamleta bwana, nataka nijue kwamba sare ikoje. Angalia sare ya shule na mengineyo, bwana sare yetu ndio hii na hii. Ndio mtoto analetwa, hana hijabu ya kisheria, ni binti wa Kiislamu, sio kasilimu. Hatujafeli. Mbaya zaidi, binti huyu anasoma alifu mpaka anamaliza ile qaida nurania ndani ya miezi kadhaa, kama na bidii au mwaka, akazunguka na akajua kusali kidogo. Akaja mtu sasa tayari ameshavaa hijabu, akienda hivi akirudi tayari kashachumbiwa. Tarajia huyu mama sasa ndio mama ambayo ni mlezi wa watoto wangu. Unaonaje? Mama akaishia kaida, akaishia kaifa tatawadha, vipi unatawadha? Hajui kuoga janaba, hajui kuoga hedhi, hajui kuoga nifasi. Ndio tayari mke wako huyo, na hauna mpango. Akishakuwa ndani basi hauna mpango fanyaje wa kumuendeleza kusoma hiyo dini, lakini ndio umekuja na kaolewa. Kwa nini asiolewe kaja na miaka 18 mpaka 20, alafu hajui kutawadha wala kuoga? Ndio mke wako.
Watarajia sasa huyu ndio nani? Ndio mama alee watoto ambao watamcha Allah, watoto ambao watafahamu dini yao. Saa ngapi? Na wewe mwenyewe dini yako umeishia njiani. Baada ya muda ukasoma ukaishia njiani, ukatafuta pesa ukaoa, wote mko hivyo. Umeishia kutawadha na kuoga. Hujui. Baba hajui kuoga janaba wala mke hajui kuoga janaba. Na mke kwenye siku zake hajui vile vile hata kuoga. Hajui tu kumwaga maji basi kisheria, tunazungumzia kuoga kisheria. Hajui. Kasoma saa ngapi huyu? Hajasoma mlango hata mmoja kwamba haki za mume ni hizi na haki za mke ni hizi. Hajafika hata kitabu nikah. Ameishia kaifa tatawadha, vipi tatawadha? Anuwil wudhu basi. Hajui mengineyo. Huyu ndio mlezi, ndio mama. Sasa anaenda kukaa kulea watoto. Watarajia nini? Ndio hichi ambacho nimesema kwamba hiki ambacho kinazungumzwa usizungumze kwamba kule ukaishia njiani. Hebu kitafakari kwamba sisi jamii ambayo tunayo, sisi ndio masalafi. Sasa tuna kizazi cha watoto hawa. Mke niliyokuwa nayo, je, anaweza kasomesha dini mtoto akajua? Hawa wanangu hawa ambao Allah kaniruzuku neema hii ya watoto hii, je, tasoma nisoma dini? Wanajua hata sala hata kidogo? Kwa hiyo hili jambo hili linapozungumzwa kwamba watoto hawa ni neema Allah akakuneemesha, na utaulizwa, hautaulizwa ugali tu. Yaani wanapambana wale washibe alafu kamwasi Allah, wale washibe hawajui kusali, wapambana ugali tu kila siku. Ni jambo jema, kwa sababu ni katika jambo ambalo takikana haki yako vile vile uwahudumie chakula, malazi, mavazi na mengineyo. Na tunapozungumza, mbona uko pande moja na huku dini yao? Hii ni haki vile vile ya mzazi kwamba kumsomesha mtoto wake dini. Ndiyo maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba wafundisheni na vile vile waadabisheni watoto hawa. Ndio hichi ambacho utakiwa kifanye na ujue kwamba nitafanya vipi, wapi nimeteleza, wapi nimepelea, wapi sasa nimepunguza. Angalau kaona hili kwamba hapa kuna kasoro moja mbili tatu, karudi. Na watu wa safari hii mara nyingi unakuta kwamba mtu hawezi akaona kwamba hii ni kheri kwake, Allah akampa watoto hawa ni kheri, sasa nifanye nini? Hatuwazi hivyo. Yaani kama unavyoumia mwanao amefeli kwenye sekula yake, mwanao amefeli labda katika mipango yako uliyokusudia kwamba ufanye hujafanikiwa, lakini kwa upande wa dini, je, unaumia? Nikiondoka leo huyu mtoto ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza katika mambo atakafariki mwanadamu yakabakia mambo muhimu, miongoni mwa hayo au waladun salihu yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamuombea. Je, huyu nikimwacha hata dua najua? Si ndio hawa ambao wamefariki hata kukuosha hawezi? Akihudhuria anasubiriwa kwamba mtoto wake wa kwanza hayupo, marehemu aje azikwe. Akija anaweka mikono kwenye mikwapa hivi, anasubiria ambiwe pole bwana, kuwa na subira bwana, ndio mambo bwana, kuwa na subira. Yeye kumwombea hata baba yake dua hakuna, hata kwenda kumuosha hawezi, ataanzia wapi? Alafu muda wote kasubiriwa, hata kaburini hawezi kuingia. Sio hasara hii? Ndio mtoto gani umemwacha sasa wa sampuli hii, asiyejua thamani ya mzazi, asiyeweza kumwombea hata dua mzazi, na akasubia muda wote, hata sala acha tu kwamba ile angalau kushona hata sala ashone wengine, hata kumkafini kumwosha hajui. Watarajia kwamba hii kwamba nimeacha watoto kadhaa. Ndio hichi alichokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba au mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Hatushituki eti. Yaani mazingira ambako tumetoka sisi, labda wazee walikosea katika kuliendea jambo la dini, we bado wasikitika kwamba da wazazi wazee hawajatusomesha dini, si bwana, sisi tumehangaika wenyewe ndio tumesogea sogea mpaka hapa. Mbona naona anza hivyo hivyo? Wafurahia tu kwamba watoto watano wanne, alhamdulillah. Je, hiki ambacho watakikana wakifanya wanacho? Au wafurahia tu kwamba wingi tu kwamba watoto hawa Kiume wangapi? Na 11 wa kiume, wa kike 9, 20 nao hawanatafuta 30. Aliyesoma dini hata mmoja akamjua Mola wake kwamba nikiondoka huyu atakuwa ni msaada, ataweza kuniombea mimi siku ya Kiyama, anaweza kuniosha mwanangu, anaweza kanisalia. Hakuna hata mmoja. Huko huko tunakoenda ndiko tulikotoka. Huyu mke wako vile uliokuwa nayo vile vile ndio vile vile kwamba na yeye ndio hivyo hivyo. Wewe unajisifia mke wangu anajua kupika pilau. Utakula pilau alafu utaenda halali itaisha, alafu una hasara. Hauna faida, yani unasifia pilau alafu malezi hakuna kitu. Wala watoto hawana cha maana kwamba mwanamke wangu anajua kulea kwa sababu anajua kuwasugua miguu ukiwa na vumbi basi. Huku kiroho sifuri. Watarajia nini yani katika dini hii? Kwamba kifo ataacha nini? Umeondoka leo, yani wewe una nini huko nyuma ulichokiacha? Wewe hangaika na dunia tu mchana kutwa, siku mchana, kilala waza pesa, kilala waza kwa hichi. Hawazi, je, hichi nikiondoka hivi kwa watoto wangu, huyu sasa hivi na miaka 10, huyu na miaka 12, miaka 13, nikiondoka hapa toka nimeacha nini? Haumia. Kwa hiyo yanapozungumzwa kama hayo, si watafute watoto akina fulani akina fulani, jitizame mwenyewe, una watoto hawa au kwa hali uliokufikia sasa hivi.